Yes, kwenye maisha sometime unaweza kuwa unafanya vitu serious, alafu visiende wala nini, alafu vile ambavyo unavichukulia kama mzaa mzaa hivi just nafanya just for fun, unashangaa vinakuletea majibu tofauti kabisa, ambavyo imeweza kutokea kwa kijana mmoja ambaye yeye anajishughulisha na mziki au ana kipaji cha mziki, lakini aliweza kufanya mziki kwenye upande wa serious sana na haukuweza kumletea matokeo yote mazuri, lakini akaamua kufanya kwa njia nyingine ambayo just kama entertainment tu, lakini imemletea matokeo makubwa sana, ambapo leo imenifanya mimi Twitch Jeff Jerry kutokea Epic TV kuweza kumtafuta na kupiga naye story. Kijana huyu anajua kuimba, mwimbaji mzuri tu, lakini hajakata tamaa kwenye hustling zake zingine, namaanisha kujenga nyumba. Leo nimemkuta anaosha magari, nikaona bora nipate time kuweza kuongea naye ili tuweze kujua mambo mengi zaidi, na unaweza ukawa umeshakutana naye kwenye Instagram huko kupitia akaunti yake au akaunti za mastar celebrity akiwemo hata DJ Feti. Leo nikaona bwana nichukue hii time niweze kuja kupiga naye story moja mbili tatu. Eh bwana kijana Miz Mill. Niambie. Sasa sikiliza.
Kama kaa.
Kabla yote 9 10 kwanza nimekuta eneo la kazi, tutafute kiplace kidogo ambacho tunaweza tukakaa tukaongea na tukapiga story. Mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa.
Napenda sana una kipaji cha mziki, lakini ishu zako hizi zingine za kuingiza mitonyo unazikazia vile vile, yani hauachi. Hauleti ubisho ubisho. Unaambiaje kwanza kwa kufungua tu? Vijana wanaleta ubisho.
Unajua iliandikwa hata kwenye Biblia, mwanaume utakula kwa jasho, so lazima tule kwa jasho, tupambane mpaka siku ya mwisho, yaani mpaka Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wetu.
Eh bwana, huyu anaitwa Mizzy Mill. Unajua anafanya kitu gani? Nilikwambia anaimba mziki. Hii hapa ni exclusive interview. Let's go. Yes, as I told you bwana, Epic TV si ya kikawaida na nilikwambia leo niko na Mizzy Mill. Huyu kijana huenda umeshakutana na clip zake kupitia mitandao ya kijamii Instagram, TikTok huko. Kupitia akaunti yake mwenyewe Mizzy Mill au ya baadhi ya watu wakubwa tu, kutokana na kipaji cha utofauti ambacho alichokuwa nacho. Huyu hapa Mizzy Mill. Ni aje baba?
Kama kawa bro.
Tusiende mbali sana. Mimi naomba ufanye zile cover zako unazoimbaga kwenye Instagram yako ili Watanzania au watazamaji wa Epic wapate kunielewa zaidi nini ninachokimaanisha.
Okay. Yao yao. Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, maana najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha, ukiachilia mbali mashindano, walonizidi pesa muonekano, si lazima nikutajie mifano, ila kama utayaweza mapambano, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matangazo, sitaweza kukuchunga mbele za wenye mipunga. Baby, I beg, what can I do? Ana kasula ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, ila ndo hivyo tena apendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda wanamwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na wema, she's so beautiful. Hata wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia honi, umri nao ni namba tu, kinachoniuma najifanya haoni kama unamjua.
Mtaje.
Nani anamjua?
Mtaje bwana, noma sana.
Kama unamjua.
Okay sawa. Ukiachana na cover za Harmonize, hauna melody zingine, ngoma zingine ambazo umetunga za kwako hata wewe labda?
Nyimbo zipo, lakini nilikuwa natamani sana ni kuna na kiujumbe fulani cha Haji Manara.
Haji Manara?
Ya Haji Manara kwenye ili varangati la yeye na mke wake kuachana, kutengana. So nina kisurprise, yani natamani kama ningemfikishia mwenyewe.
Hemu imba. Haji Manara anakusikia yule pale. Hemu imba. Mfikishie ujumbe. Haji Manara, ujumbe wako.
Stori kote zimesambaa mitandaoni, kwenye mitaa, watu wote tunashangaa, tumeshikwa na butwa. Pole Haji Manara, hakuna kukata tamaa, wadada ni wengi sana, una jina pia una mkwanja. Mtu akitaka kwenda muache aende, muache aende, hakuna kujipendekeza, muache aende, muache aende.
Manara, mimi na imani kwanza hapo tu ujumbe wake ushamfikia kwamba Manara nani amwache aende mke wake.
Yani amwache aende tu, yani haina haja ya kujipendekeza sana, kwa sababu mwanamke ni mtu wa kushikiwa akili, pia mwanamke ni mtu wa kushawishiwa. So asiwaze sana kwa huyo ambaye yuko naye, kwa sababu afikirie kwanza huyu mwanamke amekuja ni wa pili. Kuna wa kwanza ambaye yuko naye mpaka sasa hivi. Wa kuondoka ilibidi aondoke ni wa kwanza, lakini yeye amefika juzi kaona kwamba sijui pagumu pale, akaamua kujitema. So Haji Manara haina haja ya kuhangaika sana my brother.
Sijui kwa nini Miz Miller ameguswa kumshauri Manara au kumtungia cover Manara. All in all, yeye ni msanii na huo ndo ubunifu na huo ndo usanii. Yes, sasa Miz Mill, huenda watu wanakujua, wanakuona tu Instagram na vitu kama hivyo, hawajui historia yako, unatokea wapi, umezaliwa wapi, ilikuwaje upo Dar, haujatoka kimziki na una kipaji, imekuwaje pia clip zako ambazo unaonyesha uwezo wako wa kuimba unakuwa sehemu za kujenga, yani sio kitu cha kawaida.
Mimi nimezaliwa Iringa. Iringa Ismani Nyang'oro huko. Wazazi wangu walitengana kitambo kidogo. Baada ya kutengana nikawa nimelelewa na mzee babangu. Ya nilikuwa mdogo sana, mamangu aliamua kuondoka akaniacha kwa mzee, kwa hiyo mzee kanilea. Nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu alifanya jambo, kwa sababu mimi ningebaki right na mzee, hata hapa nilipofikia kielimu pia nisingefika, lakini ikafika muda mamangu akaja kunichukua, nikahamia Njombe. Njombe huko ndo kwetu ambako ni Lupembe. Sisi mimi kwetu kabisa ni Lupembe. Bila shaka mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Nilikuwa naimba sana kwaya kanisani, nimeimba sana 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 sana. Ikafika muda nikaelekea Songea. Nimefika Songea nikaanza mziki rasmi, nikaanza media akawa ananiita naenda nafanya interview, so nikaanza kupata show, nikawa nafanya show, nikaanza kushine, yani napendeza. Ikafika muda mjomba wangu alivyoona kwamba mimi nimeanza kupata show, nafanya show, wiki sipo nyumbani hivyo, akamind, akanitoa akanirudisha kijijini. Hapo nilishafanya nyimbo kama 5 4 hivi. Kiukweli alinirudisha nyuma sana kila kitu.
Ilikuwa kama 2000 na ngapi hivi?
Hiyo ilikuwa mwaka 2015, kitu kama hicho.
Ndio ambapo unarudishwa Songea au unatolewa Njombe unaitwa Songea?
Natolewa Njombe napelekwa Songea.
2015.
Ya, kutoka Songea kurudi Njombe tena ilikuwa ni 2017.
Ulijijuaje kwamba mimi na kipaji cha mziki pale Songea ukaanza kuhit, kutoa ngoma mpaka kufika 5, ukaanza kupata show za mkoani pale pale, ilikuwaje hiyo?
Popote napokaaga huwa naimba tu. Nafanya kazi naimba, haijalishi nyimbo ya nani naimba, iwe ya dini naimba. Kwa hiyo sasa watu wanavyokuwa wananiona wanasema, wewe dogo, kwa nini usiende studio? Kwa nini usifanye kitu, usifanye kitu hivyo? Basi nikasema okay, ngoja tufanye kazi. So ndo nikaanza kufanya kazi rasmi hivyo. Ya, nikaingia studio nikafanya kama ngoma 5 hivi. Ya.
Ngoma za kwako mwenyewe ulikuwa hata umuimbie Harmonize kipindi wala umjui?
Yaani kipindi hicho kwanza ni role model wa Aslay.
Kumbe Aslay tayari kule baba ushapita. Kwa hiyo naama tunabadilisha upepo.
Bwana nikatokea tu kumuelewa Harmonize. Yaani ikawa ghafla bin vu nikamuelewaga Harmonize, so nikahama.
Wewe baba nani mjomba wako alikurudisha kijijini kwa sababu aliona umefanikiwa au katika biashara yake labda pale ulimdokolea hela nini ukawa una uwezo wa kwenda kurekodi ngoma? Situation ilikuwaje? Yaani alikuchukia tu kweli akaona unafanikiwa kwenye mziki akaamua kurudisha kijijini?
Ni kweli sikatai, unajua kuna sometime unafanya utoto. Kudokoa kupo. Mimi nishadokoa sana, sikatai. Nishadokoa sana. Lakini ikafika muda nikaacha zile tabia. Nikawa sasa ndo nadili kwenye mziki, napambana, nikipata kitu naingia studio. Nakumbuka studio nimelipa nyimbo 2 tu. Zingine zote nikawa nafanya free. Yeah.
Yaani nataka kujua hiyo hela ya kurekodi nyimbo mbili Songea uliifanya kwa mishi gani au uliipataje?
Hivyo vilupolupo nilivyokuwa navipata nilikuwa naviweka.
Na kwa mjomba pale pale.
Ya, pale pale kwa anko.
Sasa 2017 baada ya kurudi Njombe ikawaje sasa?
Nakumbuka mjomba wangu alinitumiaga, kwanza aliniahidi kabla sijatoka Songea, aliniahidi akaniambia nitakutumia hela yako. Umekaa muda gani? Nikamwambia nitakutumia hela yako, nenda kwa mama. Ukifika kwa mama nakutumia hela yako ya nani? Alafu tutajuana mbele.
Yaani hiyo alikuwa anakufanyia kama fidia fulani.
Ya, nikamwambia okay sawa. Kweli akanipa nauli, nikaenda kwa mama, nafika kwa mama.
Siku ya kwanza hajatuma hela, siku ya pili hajatuma hela, siku ya tatu kama wiki ikapita, napiga simu zangu apokei. Naongea na mama mpaka nikaanza kumlilia sasa mama, akatuma 100,000. Ile 100,000 nikamwachiaga mama, mimi nikaondoka nikaenda Iringa. Kufika Iringa nikaanza tena kupambana pale, nikaanza kuigiza, naingia kwenye media hivyo nafanya. Baadaye nikapataga channel huku Dar es Salaam, nikajaga kwa shangazi yangu yupo Kimara pale, nikawa nauza duka lake. Ilivyofika muda pia anti nimekaa kwake kama mwaka mzima. Nikaona hamna chochote, silipwi pia. Nikaamua kujikataa pia.
Yaani kwa ndugu kote ulikuwa unafanya kazi lakini ulikuwa hamna malipo.
Ya mimi sijawahi kulipwaga kwa ndugu kiukweli. Zaidi zaidi ya kula na kulala basi.
Baada ya kwa shangazi kuzingua sasa ukaingia wapi?
Nikaanza kuhaso kwanza juu ya muziki, nikaanza kuingia vistudio vidogo vidogo, nafanya vikazi uchwara hivi vidogo vidogo hivyo. Ilipofika muda mimi kuna dada mmoja alikuwa anakaa Kigamboni ambaye nilikutana naye Iringa. Akaniita, "Mizi, njoo huku kuna kistudio wanataka wasanii hapa."
Iringa hiyo.
Yani Iringa, baada ya kutoka Iringa kuja
Au wewe dada ulikuwa unakaa naye Iringa?
ya Iringa. Alivyoniita Kigamboni nikaenda kweli, ndo kuachana na anti rasmi nikaenda kule. Kuna siku moja usiku kama saa 8 hivi tukaja kugongewa milango. Tokeni kwenye nyumba. Sasa tulikuwa tunajiuliza kuna nini? Oh, kuna tenki sijui limeibiwa tenki, kwa hiyo sisi ni wezi. Mimi sina kwa kwenda, nikabeba begi langu usiku wa saa 8 na zurula. Sasa sielewi naenda wapi usiku. Natembea kupiga simu ya yule sister hapatikani. Nikaenda kuna sehemu nikawa nimejiegesha nikalala pale. Asubuhi yule dada kumpigia kweli nikampata. Akanisaidia, nikaenda kwa jamaa. Yule dada ikabidi aanze kutoka na yule mshikaji ili mimi nipate hifadhi. Nikawa nauza mkaa, ikafika muda jamaa, yani malipo yake akawa kwangu ni kula na kulala basi. Ikafika muda yule dada akawa anakuja nyumbani sasa, analala pale. Mimi nikakosa tena pa kulala, nikabidi nguo niache pale na begi langu niwe nalala kwenye benchi, kwenye banda la mkaa kule. Naamka asubuhi watu wateja wanakuja wananikuta mweusi, yani nimechafuka. Kwa wiki naoga mara moja. Mtu ananiuliza vipi, namwambia bwana nimewahi, nimejimia hapa, nilikuwa na nani nani hapa na chambua chambua mkaa kumbe. Hivyo tena. So nimeenda nikaona mateso yanazidi aisee. Msosi mboga unapika ugali mboga embe, embe mbichi zile. Ushaikula mboga hiyo?
Kwa kifupi Mills, umepitia maisha magumu kidogo kutokea Songea, Njombe mpaka Dar es Salaam. Ilikuwaje ukagundua ukasema nianze kuimba kama Harmonize huende kaniletea mafanikio?
Kuna kipindi nilikuwa nafanya sana mazoezi. Mazoezi yangu yote nilikuwa naimba nyimbo za Harmonize. Yaani Harmonize nilikuwa naimba nyimbo nyingi kuliko za Diamond, kuliko za wasanii wengine wote. Ilipofika muda watu wote wakawa wanatoa komenti zao. Wewe dogo, mbona unafanana sana Harmonize? Hadi sauti. Tunakaa kule tunakusikiliza. Yaani watu wanatoka nje wanakaa nje ya nyumba wananisikiliza ninavyofanya mazoezi, yani wanapenda. So ikafika muda wajumbe wakaingilia kati kwamba nawapigia kelele, wakanishtaki, nikaitwa serikali za mtaa. Kaona isiwe kesi, nikaacha mazoezi. Nikaanza tu kuishi maisha yangu hivyo mpaka sasa hivi sifanyi mazoezi yoyote. Yaani licha ya sauti ambayo unaisikia watu wanasifia kwamba sauti, mimi naona sauti yangu bado, yani hapa sina sauti.
Siku ya kwanza au wazo wewe wa kuanza kurekodi zile clip ukiwa unajenga au sehemu zako za kazi lilikujaje?
Hilo wazo lilikuwa ni la muda mrefu sana. Nilikuwa nafanya na delay, nafanya na delay, napoteza account hivyo hivyo hivyo. Ikafika muda nikasema sasa nasimama na kuwa serious. Nikachagua nyimbo yangu moja nikasema hapa naanza na nyimbo ya Harmonize Jeshi. Ndo nikaichagua ile nyimbo, ikafuatiaga Kiingereza, zikafuata nyimbo zingine zingine na zingine. So nikakuta account inaenda ya Instagram. Ya aliyenitafuta ni Dijaro Arungu, kanitia sana moyo. Sana sana, na bado anaonyesha nia ya kunipambania kwa sababu kasha nipigia simu juzi akaniambia kwamba mdogo wangu, tafuta producer mkubwa ambaye wewe unajua kwamba huyu producer nikifanya naye kazi itaenda, na ni producer mkubwa ambaye ana hit sasa hivi. Ya alinipa mtihani huo, tukaongea, akadai cover zangu nikamtumia hivyo basi, akasema fresh mdogo wangu wewe ni mkali hivyo, tukamaliza. Huyu Feti pia naye katoka kunicheki juzi, kaniambia tu mdogo wangu unaweza sana, pambana usikate.
Alikupigia simu au ilikuwaje mazungumzo?
Feti kanitumia message, Kan DM ya nilimDM kwanza mimi ni kumshukuru, lakini yeye akaja kama akanijibu.
DM au?
Ya ni hivyo.
Okay, sawa. Ni lebo gani ambazo umeshaweza kwenda labda kuongea nao, kuhitaji labda wakusaini au ni vipi?
Lebo ambayo nimeenda mimi ni ya jeshi, yani Konde Gang.
Kwa Harmonize.
Ya nishaenda sana pale. Lakini
Harmonize kwanza ushawahi kuonana naye kwa sababu alikupa nafasi ya kwenda kwenye Harmonize?
Hapana, sijawahi kuonana na Harmonize. Nilimuonaga tu ndani. Si unajua mimi nilikuwa nafika pale naishia getini. Yaani sijawahi kuingiaga ndani ya geti lile.
Kwa nini ulikuwa unaishia getini?
Nakumbuka kuna blaza nilifika pale nikagonga nikamkuta. Nikamuelezea, akaniambia mdogo wangu watu wanaokuja hapa ni wengi sana. Na kuna siku maalum ambazo tunakuaga tunapitia maombi ya watu. Kwa hiyo wewe kafanye hivi hivi hivi, nenda kwa mjumbe wako, sijui chukua nini nini hivyo. Kweli nikafanya hivyo, nikaweka nyimbo zangu kwenye CD, nikaingiza kwenye bahasha, nikachukua na barua nikaandika vizuri, nikampelekea pale. Lakini mpaka leo majibu hakuna. Nikaendelea kwenda mpaka siku anatambulishwa Country Boy pale, nilikuwepo pale, nikasaidia mpaka kushusha vitu, nikapanga vitu, tukasaidiana kupanga pale, wale watu wanapamba pamba pale, nilikuwepo mpaka jioni. Nimesaidia nikaondoka zangu. Yeah.
Lakini hamna matokeo yote
Kiukweli hamna matokeo yoyote mpaka leo hii.
mpaka leo hii. Kwa sababu gani unahisi labda hamna matokeo yote? Unaimbiaga na unaoneshaga uwezo wako au inakuwaga vipi?
Siwezi kuzungumza vibaya. Na imani kabisa huenda Harmonize hana baya, ila watu wake wa pembeni ndio wenye mabaya. Kwa sababu kama barua nilipeleka, usikute hata ikumfikia. Na usikute Harmonize aliniona akanipa tiketi.
Hivi tiketi ulipewa ya VIP eh?
Nilipewa tiketi ya VIP.
Na Harmonize napo ulienda kukaa VIP.
No.
Ah?
Amini ninachokwambia. Nimefika pale nikapewa tiketi ya kawaida, yani kiujumla, ya kawaida ya 50,000, sio ya VIP.
Ambayo ilikuwa ni 50,000 hivi. Ambapo wanakaa watu wote yani regular kule.
Ya nilikuwepo pale, yani tena mimi nilikimbilia jukwaani pale kabisa ili yani niwe naye karibu mwamba, yani, kwa sababu namkubali sana. Yani ikabidi nisogee pale jukwaani.
Na yeye mwenyewe alikuona.
Kuna time kama alikuwa anapiga piga jicho hivi afu
Si ungepanda blaza pale ungejipandisha bwana wewe mimi ndo naimba cover bwana mtu tupige show moja.
baadhi ya mashabiki walidai sana wakasema, Harmonize tunataka ufanye, yani tusikie sauti yako na ya Dogo.
Baada ya Harmonize kukupost.
Ya baada ya kunipost, yani zile comment zao za chini pale, mimi nilikuwa napitia zile comment mpaka najibu mle. Nilienda nikajibu zile comment za watu. Walidai kwamba wanataka wasikie sauti ya mimi na Harmonize tukiperform. Lakini haikuwa hivyo.
Unahisi labda wewe kuimba unavyofanana na Harmonize, unavyoimba nyimbo zake, huenda labda ndo kuna huo ugumu ambao unakufanya usikutane na Harmonize, hata labda huenda kupata msaada kutoka kwenye lebo yake ambapo maombi yako unavyoyapeleka.
Sidhani kama inatia ugumu sana hiyo, kwa sababu
Yaani kwamba mimi naimba kama hivi afu unakuja unataka nikuweke kwangu au nikusaidie afu unaimba kama mimi, labda utanipoteza eh?
hizo comment za mashabiki tena. Sasa tunarudi kule tena. Watu waishaongea hivyo. Wakasema hivi wewe yani mtu unaimba kama yeye afu aenda kusaini kwenye lebo yake. Au la akupe akushike mkono ili umzidi. Haiwezekani.
Wewe unahisi Harmonize hawezi kukusaidia?
No. Siwezi kumzungumzia mtu kwamba hawezi kunisaidia mimi, mtu yote anaweza akanisaidia akanishika mkono na tukafika mjini vizuri. Sema tu
Tofauti na Harmonize, kuna wasanii gani ambao umeshaweza kuwafuata na hakuna huenda msaada wote ambao umetokea?
nishatembea, nishaenda kwa Barnaba studio kwake, nishaenda kwa Mrisho Mpoto studio kwake.
Na wote unaonana nao?
Ya, nishaonana nao wote. Barnaba nilifika pale akaniambia ana wasanii wake ambao tayari ameshawasaini kipindi hicho, sasa ndo na haso yani. Ya, akaniambia mimi na wasanii wangu kama wanne tayari, siwezi kuongeza msanii mwingine. Huyu nani Mrisho Mpoto akaniambia mimi na project hii ya nyumba na choo, so siwezi kuchukua saizi wasanii, labda subiri mwakani. So nikaachaga. Nishai kwenda WCB pia pale.
Wasafi ushawahi kwenda?
Ya, nishafika. Nilienda pale, nafika pale kuna bro mmoja nikamkuta ni wa mle ndani, japokuwa simjui jina nani, lakini nilimkuta pale, naongea na yule blaza, blaza anatembea tu yani mpaka naenda naingia getini namuita bro bro. Nikaondoka zangu, nilikuwa sina namna tena.
Kings Music kwa Ali
Alikiba. Sijui nizungumzeje juu ya hilo.
ushaenda napo?
Sijawahi kwenda kiukweli.
Kwa Alikiba hujai kwenda?
Sijawahi.
Usikute sasa tobo lako ndio lipo kwa Alikiba.
Ngoja nipambane, nitaenda. Nitajaribu kufuatilia ofisi zake zilipo, nitaenda.
Unahisi kuna kitu gani ambacho umekifanya cha tofauti ambacho kimekuletea urahisi bila hata wewe kutumia nguvu ya kujitangaza, yani kipaji chako au uwezo wako umejitangaza wewe wenyewe, umeenda mpaka mimi nimeweza kukujua, kukuona mtandaoni, kukutafuta, kuweza kufanya naye interview. Ni kitu gani cha tofauti ambacho watu kinawapelekea pia kukuchukua clip zao kukupost?
Hivi nilivyo. Kazi zangu mimi sichukuagi video nikajiedit au nikatafuta sehemu nzuri nikajishoot.
Mpaka watu sometimes wananiambiaga, mdogo wangu tafuta sehemu ujishuti, lakini mimi kilichonitoa ni hiki, muonekano wangu, jinsi nilivyo, navyokuwa kwenye kazi, napiga kazi ngumu, maana mwanaume kaumbiwa kupambana, utafute. So nikiwa katika mazingira yale nikifanya kitu kweli kinajitangaza chenyewe, yani kwa sababu watu wanapenda mtu mpambanaji.
Ni shughuli gani zingine ambazo unajishughulisha ukiachana na muziki ambazo hizi za kawaida kujenga na zipi na zipi?
Hai, sasa mimi sichaguagi kazi. Mimi nafanyaga kazi yoyote mradi tu kuna hela basi.
Kitu gani, kazi gani na kazi gani?
Kama hivyo ujenzi, mtaani nachota hadi maji mimi. Nabebelea mikaa mimi. Na maroba ya mkaa najitwisa mpaka leo. Yani nabeba maroba ya mkaa fresh. Na hakuna mtu anayeniuliza, nachukua hela yangu kwa sababu nimetafuta kwa jasho langu. Nikipata sometime naenda kuimba karaoke, sometime naenda kuwa support ma DJ huko, atakachonipa chochote kile na fly na mimi na enjoy hivyo. Kama leo umenikuta Kaoshi, kesho utanikuta sehemu nyingine. Yani mimi si tulii kwamba eti kisa hapa sijui, no. Mimi naangalia hela ipo wapi.
Sawa. Nafasi imetokea. Konde Gang hiyo hapo. Wasafi WCB ile pale, WCB baby, King Music ile pale.
Na next level.
Na next level bwana wewe chui ile pale. Wewe moyo wako kiukweli ukweli, kuachana hawa tuseme wote wanakutaka na wako tayari kujitolea, wewe moyo wako una feel wapi? Yaani unatamani, yani unapenda, yani ule moyo wako kiukweli. Tutoe sasa hivi blaza unahitaji bwana, mimi hata wakiniita Alikiba nakubali, tutoe hiyo. Moyo wako wewe mwenyewe unataka wapi? Unapendelea wapi?
Mimi kama mimi nitaenda Konde Gang
Kwa nini?
kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana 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 sana, na pia Harmonize yuko vizuri, yaani toka kwenye zao lake mpaka alipo. Kiukweli mzazi wake kamfundisha vizuri, anajua kuishi na watu. Sio kwamba wengine hawajui kuishi na watu, so wanaishi na watu vile vile, lakini baba yake, najua nikizungumza babake unajua ni nani, amemfundisha vizuri.
Amtaje bwana babake nani?
Diamond Platnumz.
Nilizania mzee Abdul kwa sababu unajua Rajabu naitwa Rajabu Abduli. Nikajua babake Abduli babake yeye Harmonize.
Yeah. Diamond kamfundisha vizuri sana Harmonize. Kwa hiyo kwa alipo, yani nampenda sana Harmonize. Kwa hiyo mimi Konde Gang ndo kwangu ni
Unasema anaishi na watu vizuri, uogopi ile Angela kuondoka kina Kili na Chidi?
sijajua sasa chanzo nini, shida nini ambacho kimewafanya wenyewe akaondoka. Labda kuna changamoto zozote au la, labda si unajua vijana tamaa sometime. Tuna tamaa sana. Mtu kaongea kidogo hiki unatamani ngoja nitoke hapa niende hapa. Baada utulize akili ufanye kitu sehemu moja ili uweze kufika mahali. Tamaa ndo zinatuponza.
Sawa Mills, kwa kumalizia, wewe nini sasa hivi hapa unachokihitaji kwenye mziki wako?
Ninachohitaji kwenye mziki wangu ni usimamizi, uongozi, yani niweze kwenda mbele zaidi, niweze kufanya nyimbo zangu mimi kama mimi. Yani tuachane na huyo Harmonize ambaye nafanya cover zake hivyo. Nataka mimi kama mimi sasa mtu atokee anishike mkono, iwe WCB, iwe Kings Music, iwe Next Level, iwe Konde Gang, awe mtu binafsi, niko tayari kufanya naye kazi.
Sawa, tufanye Harmonize yule pale. Hebu ongea naye. Harmonize ndo amepata leo nafasi ya kukusikiliza. Huenda umezunguka sana kwenye Konde Gang yake, watu wake wa karibu, umeenda pa kwenye show hujaonana naye. Huenda sasa hivi anaangalia hii interview. Hebu mwambie kitu ambacho Harmonize unaweza kikamshawishi, kama Feti aliweza kuona kitu akakuposti, DJ Walungu, mastaa wengine hao. Huenda Harmonize naye akakiona, huenda bado hajakiona au hajapata nafasi ya kukutana na wewe. Unamwambia kitu gani?
Cha kwanza nitaomba anisimamie kwa sababu mimi kama mimi sina uwezo wa kwenda studio, sina uwezo wa kufanya video, sina uwezo wa kupeleka nyimbo yangu popote pale kiukweli. Kwa hiyo ninahitaji usimamizi ambao unakuwa serious, tunafanya kazi, tunaenda mbele. So nitamuonyesha juhudi kadri ya uwezo wangu ili tuweze kufika mbele zaidi na aweze kupenda. Nitamfurahisha kiujumla kwa kazi, nitafanya kazi nzuri, yeye mwenyewe ataenjoy.
Wewe upo kwenye mahusiano?
Mimi sasa niko single.
Uko single?
Niko single kabisa.
Okay, wasichana wa bongo bongo hapa ma celebrity maarufu kiukweli ukweli, unajua sana wanaume yupi ambao kidogo unamuonaga noma kama Kajala fulani. Najua ndo pigo zako zile kama kaka yako. Hata wawili watatu tu hivi.
Nampenda sana Faima. Alafu kuna binti anaitwa Dorin Resti.
Si unamfahamu?
Ndo nani Donny Rest?
Alishakuwa kwenye nyimbo ya Rayvanny, sijui nyimbo gani ile.
Superstar lakini.
Ya, ni star, ni sister wangu, hata namba yake ninayo, ni alikuwa sister wangu. Ya.
Mwingine wa mwisho hapo.
Wa mwisho hapo Wema Sepetu.
Chimama.
Chimami.
Unakuwa chibaba.
Ya, chibaba pale.
Bwana Miz Mill, mimi namalizana naye kama hivyo. Mimi naitwa Twitch kutokea Epic TV, nikwambie tu si ya kikawaida. Exclusive interview, matukio, updates, makala za watu maarufu na vitu kama hivyo. Mimi nikwambie sehemu moja tu, Epic TV. Cha kufanya subscribe, usisahau kubonyeza ile kengele ya notification kuweka on ili wewe unapata zile notification pale juu bwana. Epic wametuma content huku. Mimi naitwa Twitch. Nikwambiaje? Behind the camera. Tamtaji Instagram. Kwa kumalizia unafanya kitu gani hapo?
Surprise kwa Harmonize na Wamakonde na Wamakonde wote.
Oh, okay. Bwana, mimi nishamaliza, mimi namwachia ulingo huyu. Oya, nakuachia jembe. Bunzi.
Kila munu avena kwao, apanu pachilambo, kwa baba yena kwa mama ye, kukaya kwa vere kwejije.
Ya, nashukuru sana mashabiki zangu wote. Shout out. So endeleeni kunifuatilia kwenye akaunti yangu ya Instagram, TikTok na YouTube pia kwa jina la MIZZYBOY TZ.